Mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Tumetoka kushuhudia dabi ya Kariakoo siku ya Jumapili ambapo hakuna aliyeibuka mbabe. Tumeshuhudia sare ya 2-2. Sasa vitu vingi sana vimeibuka kwenye mchezo huo. Tutaenda kuvigusia hapa. Nitakuwa na mchambuzi wa soka nchini David Pasco maarufu kama Friji Bovu. Nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo ameyatazama na alivyouona mchezo wa Kariakoo Derby. Lakini pia Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea siku ya kesho, kutakuwa na michezo kadhaa tutagusia hapa kwa uzuri kabisa. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji. Na Friji Bovu, uko vizuri?
Naam, alhamdulillah, mimi niko vizuri sana.
Kwema?
Mungu ni mwema, anaendelea kunipa nguvu, ananipa pumzi. Namshukuru sana Mungu, na huu ni mwezi wa baraka. Sisi mtumishi wa Mungu anatufundisha huu ni mwezi wa baraka, na baraka ni kitu ambacho hakionekani, lakini lazima kiambatane na wewe.
Ndio.
Kama una baraka usingefika hapo. Kwa hiyo baraka unazo, lakini namna gani ya kuzitafuta baraka lazima uwafuatilie watumishi wa Mungu. So mimi baraka Mungu amenipa, na ndio maana leo nyewe mmefika hapa. Ingekuwa sio baraka, ingekuwa inaonekana tu giza au kivuli yani. Lakini Mungu amenipa baraka, amenipa neema, amenipa kibali. Ndio maana ninyi Kishamba Media asubuhi asubuhi mmeshafika hapa, mmekaa getini mnanisubiria.
Ndio, tupo. Sawa bwana, tuanze kujadili mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Umekasirika na hicho nilichokisema, lakini umefurahi?
Hapana, tuko vizuri.
Leta maneno.
Sawa, tuanze kujadili mchezo wa dabi ya Kariakoo siku ya Jumapili. Tumeshuhudia mchezo mmoja mtamu sana kwa wapenda soka. Simba anafanikiwa kushinda bao 2 lakini zinarudishwa na Young Africans. Mchezo unakuwa mgumu sana kwa upande wako kwanza. Ile game ilikuwaje?
Simba bado ni asili ya timu ndogo wanapokutana na Yanga kwenye dabi. Bado Simba ni asili ya timu ndogo inapokutana na Yanga kwenye dabi. Unajua kwa sababu gani? Hakuna timu ambayo inaitwa timu giant ikatangulia goli mbili alafu zikaja zikarudi. Hiyo ni asili ya timu ndogo kwenye mechi ya dabi, hasa unapokutana na opponent aliyokuzidi. Yanga ni mkubwa sana. Huo ndio ukweli. Yanga ni mkubwa sana. When it's come to derby, Yanga ni mkubwa kwa sababu ukiangalia head to head tangu Yanga amezaliwa huko miaka 35, Simba 36 huko miaka inakaribia 100 100 huko watu. Simba ukienda kwenye head to head ya dabi, Yanga amemwacha mbali sana. Kwenye magoli ya kufungwa na kufunga, Yanga amefunga magoli mengi kuliko Simba. Kwenye magoli ya kuzuia, Yanga amezuia magoli, ameruhusu magoli machache sana. Lakini pia Yanga ndo ana takwimu bora sana dhidi ya Simba kufunga magoli mengi sana. So Young Africans kwenye swala la dabi, ukimfunga Yanga ni siku hiyo amelala vibaya au ameamka vibaya ama umemwotea.
Kufungwa kwake ni kuotewa?
Yaani Simba akimfunga Yanga kuna kumwotea ama siku hiyo Yanga kisema kweli wameamka vibaya. Mimi nikukumbushe kuna msimu hapa kati ya 2019 2020 pale 2021 hivi Simba alikuwa anaongoza goli mbili. Tena Simba imesheheni. Kipindi hicho ndio Simba anachukua sana makombe mara nne mfululizo. Unakumbuka ile? Simba anaongoza goli mbili ndani Chama, Miquissone, Kagere. Majina hayo ya wachezaji kwa hiyo moto. Yanga wachezaji wao kubumba kokota okota. Ndio ile Yanga akibeba mchezaji kina Kalinyo anawekwa begani kama Mamwinyi kutoka airport hadi Jangwani anapitishwa Msimbazi, kina Sapong watu hao, kina Ikpe hao Yanga. Yanga ile ya kina Balama Mapinduzi Kipenseli, kina Mo Banka. Tunafaa balaa zito, wewe unakumbuka. Simba anaongoza goli mbili. Half time Kagere ashafanya balaa, watu wajua leo. Leo kazi ipo, wameshamaliza mchezo. Yanga wanaenda kwenye dressing room. Kocha wao alikuwa ni Charles Boniface Mkwasa Master. Anawajua Simba vizuri sana. Kwenye dressing room pale alienda tu kuwalisha tu ndimu, bana mnawaweza hao. Hamna lolote, hajaongeza mbinu yoyote. Hawa mnawaweza, mbona watakuwa wamebweteka hawa. Balama anaenda anafanya balaa zito, Mzamiru anafanya makosa katikati ya Balama. Balama ni mbali, umbali mrefu sana, anapiga ule mchi. Manula angejaribu kuruka pale, angevunja mgongo ule. Anakuja Mo, naye anakuja papato papato, anaweka goli la pili, alafu inaishia hapo. Imagine Simba alishindwa kuongeza bao, lakini Simba ilikuwa imekamilika, Yanga walikuwa wanajitafuta. Unaelewa? Ile ya juzi hakuna mtu aliyodhani. Kiusema ukweli, mimi mwenyewe sijadhani kama Yanga angekuja kusawazisha. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ile Simba ya kipindi kile na Yanga pia ya kipindi hiki, Yanga nao wameimarika. Lakini pia namna ambavyo waliwawasha zile za mapema mapema sio rahisi.
Mwezi wa 5 hii.
Sio rahisi. Yaani kuna namna ambavyo ukizumu Yanga walishapagawa. Zimeingiaje? Walishapagawa. Simba walichokosea ni kukubali tu kuwa wapole. Yaani kwamba tumeshapata magoli mawili, ngoja sasa tuwaruhusu na Yanga wacheze, wakarudi nyuma.
Hayo ndo makosa alikofanyika, lakini mind ya klabu kubwa, wachezaji wenye mind hasa wenye mind kubwa kwenye vilabu vikubwa kama Simba wasingeweza kukubali kufanya vile vitu, lakini kwa sababu ni sifa ya timu ndogo anapokutana na Yanga kwenye dabi, ndio yale yakatokea. Sasa umeanza kunipata point yangu. Kwa nini? Kwamba huyu jamaa tukisema tuende atatufunga huyu. Sasa ngoja tujilinde. Lakini ingekuwa Yanga angempelekea moto. Simba ameshaingia kibla. Ameshajaa kibla. Yaani umeshanoa panga. Mbuzi amejipitisha kuku wa Krismasi. Unachinja tu. Kwa hiyo Simba Yanga alishakubali kama mbuzi wa sikukuu.
Walishakubali kufunga.
Yes, walishakubali kuingia kibla kwa sababu sasa tayari goli mbili za haraka haraka. Wewe lini mtu afunga goli? Dakika 5 tayari mtu ana goli pale. Dakika 20 Simba hizo hapo mbili haya. Yanga sangapi? Lakini wananchi Yanga Afrika wanakuja kurudi, wanafanya balaa, comeback ya maana, kwa sababu Simba akasema watu jilinde. Inatokea papatu papatu, Olivier Toure inamkuta Duke Abuya, papatu papatu, Dube anatokea wapi usikojulikana, na Dube ndo mchezaji ambaye anaongoza kuwafunga Simba. Amewafunga sana akiwa Azam FC. Na hapa pia amefika Yanga Afrika bado anawafunga kwa sababu anajua madhaifu yao. Katikati ya watu pale jamaa anapitisha mguu kamba. Watu wakajua sasa labda ni moja tu itaishia hapo. Labda Simba ataongeza. Wanaenda mapumziko. Akili sasa pale mimi nasifia akili ya Mwalin, ile sio akili ya Pedro.
Pedro husiki hapo.
Pedro ni Boshen. Pale Yanga Afrika Pedro ni Boshen. Uwezo wake ni mdogo mno wa kufikiri. Yaani hasa katika mbinu, selection ya kikosi, uwezo wake ni kiduchu. Kwa sababu kama angekuwa ni yeye, mbona alishindwa kufanya hayo kwenye first half dakika 45 za kwanza? Mbona alishindwa kuyarudisha yale magoli? Na mbona tulishindwa kuona mchezo mzuri? Ina maana walivyoenda sasa kwenye dressing room, inawezekana Mwali na Patrick Mabedi wakamwambia, wewe mzee, sikiliza wewe, mechi kama hii namtaka Yao Kouassi. Yao Kouassi Atola alifanya balaa zito sana Zanzibar, si ndio? Watu waliona Yao alivyoingia aliweza kuonyesha uwezo mkubwa, alikuwa na overlap, anapanda anashuka, na mimina cross, alafu jamaa na composure, lakini pia determination yake, endurance yake, alikuwa ananyumbulika kama kambale. Watu wanasema flexibility, acceleration, unatikisa kichwa, mambo mazito hayo. Kwa hiyo unashangaa eti Mwenda anaanza. Wewe uliza walivyoenda mapumziko ilikuwaje? Njoo babangu Yao, uliona balaa lake alivyomimina pale Majalo kwani alikuwa anatembea tena Libasegeye? Alikuwa anaenda wapi? Watu warudisha goli na linafungwa na Mwamnyeto. Na light wachezaji wa Yanga angekuwa na umakini, Simba alikuwa analala na viatu. Yaani katika siku Simba angetolewa pale vichurachura pale jeshini ni siku ile. Mimi nakwambia mashabiki wasingetoka pale. Kutoka kwenye goli mbili alafu zinapigwa tatu pale. Wewe wasingetoka pale.
Mambo yangekuwa magumu.
Wangechapwa viboko, wangetolewa na fimbo kwa sababu watu wameshawashwa mbili, alafu zinarudi, alafu wanaongezewa. Ilikuwa balaa kwa sababu Yanga walikuwa wanapata goli la Dube. Lakini Simba hakuwa na hatari ukiacha ile ya Libasse Gueye. Nitakuja. Yanga walikuwa wanapata goli. Dube Prince maskini ya Mungu, yeye anamtazama kabisa yule pale nani? Kasali. Kasali mwenyewe mfupi. Alikuwa na uwezo wa kusogea kidogo aingie kwenye box apige achague engo, lakini akataka kukevu, akakevu akiwa nje ya 18. Mpira sentimita chache unaenda nje, lakini ilikuwa ni goli. Kwa Dube yule mimi nimjua, ile ilikuwa goli. Alikuwa na papara pale, parika pale. Angewapa Yanga goli la tatu na ingekuwa ndo mwisho wa Simba pale. Lakini kuna tukio la Depu. Depu alipiga Kasali akapunch, unakumbuka? Ule umbali ule akapiga ile ikawa inaenda juu pale kwenye mtambaa panya. Kasali alijaribu kuvutika pale. Nikasema he, na ufupi ule amepanda stuli amefikaje juu kule? Alipunch ngoma ikaenda nje. Ile ilikuwa goli pia. Lakini tukio lingine, Depu tena anaondoka, ashakusanya watu anaondoka nao. Olivier Toure akasema ngoja nifanye kama nainamisha kichwa, jamaa atanyanyua mguu itakuwa foul. Akafanikiwa, lakini ile ilikuwa ni penati kabisa. Yanga walipaswa kupata penati pale. Kwa sababu hakukwepo kabisa na kunyanyua mguu. Ili tukio iweze kutokea kwamba amecheza foul Depu, kitaalamu lazima angenyanyua meno ya viatu. Meno ile ndio hatari kwamba goti la hata ukiangalia mguu wa nani wa Depu haujavuka size ya goti. So refa pale alihadaika akakubali. Haikuwa kabisa foul. Pale ilipaswa kuwa penati. Lakini Olivier Toure kwa sababu ubongo wake ni mkubwa akasema ngoja hapa nikimwadamu mwamuzi atajaa kwenye 18. Akamwegemea alafu akainamisha kichwa. Ingekataa. Lakini pale Simba alikuwa ameshakufa. Lakini Simba anapata nafasi ya Libasse Gueye. Ni kweli amefunga goli zuri sana. Lakini eneo kama lile alikuwa na uwezo wa kuchop ule mpira ukaenda juu. Sasa ile ndo brain ya Chama inatakiwa pale. Yeye akamgongesha, akapiga chini, Diarra akipunch.
Bado akawa anacheza cheza na ule mpira pale, Diarra akafika akamsukuma akadondoka. Pia ilipaswa kuwa penati pia. Kwa hiyo Yanga amenyimwa penati, Simba pia amenyimwa penati, lakini aliyekuja kucheza vizuri kipindi cha pili ni Simba, ni Yanga. Kipindi cha kwanza Yanga alitawala sana. No, nani? Simba alitawala sana kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Yanga Afrika alikuja akaukamata mchezo na Simba alikubali. Sasa makosa ya Steven Barker ni haya. Sifa ya makocha ambao wanajifunza dabi.
Steven Barker anajifunza dabi.
Yes. Kwa sababu si ndo mara yake ya kwanza, of course amekuja kidogo amemtikisa Yanga. Kidogo amemtikisa Yanga kwa sababu Yanga ametamba misimu yote hiyo. Simba 5 amewesha 2, mara sijui ngapi nje ndani, si ndio? Lakini awamu hii hajaruhusu kufungwa na Yanga. Lakini alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kitu katika ile mechi. Sasa ufinyu wa ubongo wake ni kwamba tayari anaongoza goli 2. Bado anaruhusu kwamba eti nikae chini watu waje au apokee. Pale alichopaswa kufanya, jamani, moto mlioanza nao twende ni nao. Lakini kuna muda wachezaji wangu wamechoka, nitapunguza. Loemba anafanya ni pressa mzuri, anafanya sana pressing, lakini Loemba ni mbinafsi sana, anataka afunge na vitu kama hivyo, mambo mengi sana. Mpanzu mbali ya kupiga bao ni pasi ya goli la Ulaya, lakini baadaye alikuwa hana cha ziada ambacho alikuwa anakifanya, kwa kupoteza sana mipira, sio? Nje una Morris Abraham ambaye Morris huyo ungemweka pale mapema angebadilisha mchezo, lakini Morris hajaingia. Eneo la Neo Maema. Neo Maema alikatika katika ule mchezo, hakufanya vizuri kama alivyofanya Zanzibar. Unamtoa unamweka Alassane Kante anacheza na Yusuf Kagoma, unaongeza watu katika eneo la midfield. Hakufanya hivyo na hajacheza huyo Kante mwenyewe. So Simba ile mechi waliamua wao wenyewe, kocha mwenyewe aliamua kuiuza ile mechi au kuitupa ile mechi. Sema kuiuza watasema bei gani, lakini kuitupa ile mechi kwamba sasa wachezaji wako wa muhimu unao huwatumii, unaruhusu Yanga wakushambulie. Yanga Pacome, like seriously? Pacome unamruhusu anatembea wide vile. Okello ndo huyo hapo tena amekubali. Pale katikati kuna Dube, sijui Duke Abuya. Ilikuwa ni mtihani mzito sana. So to me nafikiri Yanga wanaendelea kudhihirisha kwamba kwenye swala zima la dabi kuwafunga Yanga labda Yanga wao wenyewe watake.
Wao ndo wako juu.
Sio kwamba eti wewe umeweza kuwafunga Yanga. Labda Yanga wao wenyewe watake. Kwa sababu kwenye kombe la Muungano ilikuwa ni tukio la penati. Bwana mdogo hana uzoefu. Amekimbia kama mbuzi aliyofunguliwa getini, ajala mahindi muda mrefu, kwa hiyo amefunguliwa mlango. Anakimbia kwenda kula mahindi kwenye shamba la mtu, ndo yule bwana mdogo nani?
Edmund John.
Edmundi. Si Chama akamtamanisha, mwanangu shamba hili hapa, wewe umekaa na njaa huko mbuzi. Amefyatuka huko anamkuta Chama, Chama amwekea mwili kamba. Lakini ile tukio asingefanya Mwamnyeto wala asingefanya Baka. Kwa hiyo ukosefu wa uzoefu wa Edmund ukapelekea Yanga kufungwa. Lakini ni muda mchache tu alikuwa anataka kuelekea kwenye matuta. Kwa hiyo we never know, maybe labda hata Yanga angeshinda pia hiyo game. So Yanga Afrika kwa Simba bado ni giant, hasa when it is come to derby, kwa sababu wanajua akili za wachezaji wa Simba, wanajua akili ya benchi la ufundi la Simba, wanajua pahali pa kuwashikia. So much credit kwa Yanga ambao wao wametoka sare.